Pacome Zouzoua anawekea Chama Clatous, oh Chama!
Sasa kwa nini mechi imekuja Benjamin Mkapa? Hapa yanaweza kuwa maswali na nitumie fursa hii sasa kuwaelezea kwa nini mechi imekuja Benjamin Mkapa. Namba moja, tumewasiliana na shirikisho la mpira wa miguu barani Afrika CAF, na kutokana na walioyaona kwenye kilele cha wiki ya wananchi, vibe la kutosha la mashabiki wa klabu hii bora kabisa barani Afrika, vibe ambalo liliujaza uwanja wa Mkapa, tukaenda kuujaza pia na uwanja wa Uhuru. CAF wametukabidhi rasmi sasa sisi Young Africans fanye uzinduzi wa michuano hii ya CAF Champions League msimu huu. Kwa hiyo maana yake tarehe 24 pale Benjamin Mkapa, Yanga tunakwenda kufanya opening ceremony ya CAF Champions League. Yaani haya mashindano ndiyo yanakwenda kuzinduliwa rasmi pale Benjamin Mkapa tarehe 24. Heshima hii tumepewa kwa sababu ya mvuto ambao tuko nao sasa hivi barani Afrika. Mvuto wa aina yake, mvuto wa kipekee, na tunakwenda sasa kwenye mchezo huu sio kwa ajili tu ya Vital'O. Tunakwenda kwenye mchezo huu sisi kama Young Africans Sports Club kwenda kutuma ujumbe mzito barani Afrika kote. Kila ambaye atashiriki michuano hii msimu huu tunakwenda kumpa ujumbe wake tarehe 24.
Katika hatua nyingine, baada ya Yanga kukabidhiwa milioni 20 kupitia goli la mama siku kadhaa zilizopita, afisa habari wa timu hiyo amesema Yanga hii ina uwezo wa kutengeneza kipato kingine cha kuwalipa wachezaji wao.
Kwa hii mechi ya Jumamosi, kwa zungumza na viongozi nikawaambia, kwa hapa na HR wetu na mtu wetu wa finance, hivi mishahara ya staff hapa inafika shilingi ngapi? Yaani tukubaliane hii mishahara hapa ya staff peke yake ni shilingi ngapi? Hii tukubaliane kwamba Jumamosi tunaenda kutafuta mishahara ya kulipa staff wa Yanga hapa. Anambia bana hela nyingi. Anambia yes, tunatafuta magoli, tafute magoli mengi. Tunazitaka hizi hela za mama nyingi. Yaani nyingi iwezekanavyo. Na Jumamosi inshallah tunakwenda kuongeza kapu letu la magoli. Yaani hii ndio motivation kubwa ambayo nazungumza na wachezaji wangu pale Avic Town. Guys, juzi tumepata 20 na hizi hela za mama ni hamasa kwa ajili yetu. Tuongezeni jitihada, tukombe nyingi. Hizi hela hazina kona kona. Juzi pale Azam Mheshimiwa Msigwa amekuja na kipochi cha maana, zingine zimerudi nimeziona, zilibaki nyingine kwenye mfuko wa Msigwa pale. Maanake tunaweza kuweka juhudi Msigwa akiwa amekaa jukwaani, yani sisi Yanga tufanye Msigwa akikaa jukwaani muda wote awe ana chati, ongeza nyingine 10, anatumatuma wasaidizi wake bana, ongeza nyingine 5, tunapata hela nyingi zaidi Jumamosi inshallah.
Ili Yanga wafanikiwe kutengeneza kipato na mtaji kupitia goli la mama na kuwalipa wachezaji wao kama sehemu ya mshahara, wanapaswa kushinda walau goli 10 kwa kila mchezo. Mimi naitwa Spiderman Jacob Kapaya wa Clouds FM.
Jacob Kapaya akitujuza taarifa hiyo. Kwa hiyo ili kupiga walau milioni 50 Yanga anatakiwa apige bao 10 pale. Wampige vita leo bao 10 wachukue milioni 50, naamini kwa staff wao mishahara inaweza ikatosha na change ikabaki.
Ah, kabisa wanajilipa.
Sasa zigo naliona
Wakishindwa kabisa sio wanajilipa wenyewe, wajikabidhi wenyewe bwana hizi fedha kitengo chetu cha habari. Wengine taasisi itaendelea kuwalipa fedha hizi za bao la mama kitengo chetu cha habari bao 10 milioni 50.
Sababu fuko kwanza anakuja nalo ule mheshimiwa. Naliona kabisa ile fuko la
Alafu hata hajawahi kutokea ule mfuko akatoa hela zote anakuja nao bwana Msigwa akauweka chini juu akakunguta hivi kwamba mzigo umeisha. Yaani ule kuna change anarudi nazo. Kwa nini sasa change zinarudi?
Sasa makadirio pale machache.
Kwa hiyo inawezekana anakuja na mzigo pale akadia mtu goli 10 inawezekana. Inawezekana anakuja milioni 50 piga mtu goli 10 chukua 50 yako.
Anakuja na fuko. Maana kuna mfuko alafu fuko limejaa lumbi lumbi.
Na mpaka sasa magoli ya mama kwa maana ya motisha tokea alipoanza msimu wa mwaka 2022-2023 Yanga wanaongoza kwa kuchukua fedha nyingi.
tokea alipoanza hii mfumo Wamelamba mzigo mrefu kupitia goli la mama. Milioni ngapi?
Milioni 170.
Same mtaji huo.
Mtaji.
170 Yanga wamevuna kutoka kwenye goli la mama misimu miwili tu hiyo.
Na hapo siongezea magoli ya juzi hapa.
Hii si okay, msimu ule ulioisha, ule wa nyuma na ule ulioisha. Huu si package mpya. Kwa hiyo haipo kwenye hizo takwimu.
Haipo kwenye takwimu hizi.
Hii ya 20 ya juzi.
Kwa hiyo ukiongeza na 20 ya juzi 190.
190. Wamevuna hela ndefu.
Anayefuata goli la mama
Simba. Umeona bwana? Milioni 95.
Milioni 95.
Misimu miwili hiyo.
Misimu miwili.
Jumla magoli 19.
19 ametengeneza.
Kwa hiyo naye akiongeza ongeza papatu papatu ya raundi ya pili michuano kombe shirikisho, naye ataongeza nani?
Sema advantage ambayo Simba anayo anapata michezo michache. Si yes aanze awali. Na awali huku ndo unaweza ukapata mtu anakuja na basi unampiga 9. Ile nyingine ile hamna anayekuja na basi ile hatua nyingine.
Sasa hiyo sio faida kwa Simba. Yanga ndo anatengeza hela nyingi.
Ndio nasema sasa Simba anakosa faida si aanze awali. Hakuna timu inakuja na basi hatua ile ya pili. Hii hatua ndio timu inakuja na basi.
Kwa
Timu zote zinacheza uwanja huo huo hatua hii.
hiyo Simba kila anakuja na boom hapo.
Hiyo nyumbani kama ugenini, ugenini kama ugenini.
Nyumbani kama ugenini, ugenini kama nyumbani.
Ugenini kama ugenini hiyo.
Zote unaweza kukutana nazo kwa sababu si ile hatua moja kwenda makundi.
Yaani Yanga akacheza Chamazi kwa ugenini.
Wewe Chamazi hizi goli 4 hizi kachukua milioni 20 kachukulia ugenini ujue.
Kwa kacheza uwani.
Sasa nyumbani anaenda kuchukua kumpiga mtu 10 Benjamin Mkapa ndio ya nyumbani hiyo inayokuja.
Ndio maana kapeleka kule.
Kamleta Benjamin Mkapa nyumbani sasa.
Kwa sababu kule lile jamvi, kule mkeka. Unajua kuna mkeka alafu kuna jamvi.
Ila raundi ya awali si imeanza msimu huu.
Kwa hiyo
Hela kutoka. Misimu mingine ilikuwa mpaka hatua ya makundi.
ilikuwa natoka hatua makundi.
Bwana, lakini Msigwa mpaka kwenye ndondo ujue yupo.
Raundi ya awali imeanza msimu huu.
Nimeona bwana ndondo mpaka sasa hivi bwana watu washavuna kule.
Yupo. Mpaka sasa imetoka
Ndondo ilikuwa hatua hii ya nusu robo, ilikuwa milioni robo
ilikuwa robo.
Robo.
milioni
Shatoka milioni 5.
Watu washachukua milioni 5 kwenye ndondo. Msigwa anatisha kila mara yupo. Na nasikia hii finali kila bao milioni 2.
Milioni 2.
Piga mtu chuma 3 nachukua milioni 6 pale pale clean safi kabisa haina nini.
Kabisa. Baada ya mechi tunapiga pasupasu jamani. Isilale zege.
Kuna mechi moja yule bwana alikuja na fuko, kuna watu walifoka lakini walivyoona ile fuko wenyewe wakakima, akamwambia umeona zigo hili?
Mama kaamua wakatulia.
Akatoa karachi.
Lakini hii ni dalili ya mama anaunga mkono shughuli za michezo
Ndio.
Yeah.
na anatoa motisha, kwa sababu fedha share ndio motisha moja kwa moja ambayo iko direct zaidi ya motisha nyingine yoyote kwenye maisha ya mwanadamu.
Haina tamisheni.
Fedha ni motisha ya moja kwa moja. Inafanyaje tunaweza kusema inahamsha yani ile ari directly. Hakuna mijadala.
Yaani na mipango ya maisha ushapanga kabla mechi haijachezwa.
Tukimpiga mtu goli kadhaa kuna milioni kadhaa na mgawanyo ushapata. Kwamba mimi sikosi 300,000 500,000. Hesabu ishapigwa.
Yeah.
Kwa hiyo mtu anatoa macho hapa kuna 500,000 kwanza ya hapa hapa tukimaliza mechi kabla hujavua jezi.
Na utafika wakati watu kabla kuanza lile kabumbu au kitale au gozi la mbutuka wanaangalia juu. Mheshimiwa Msigwa yupo.
Kafika.
Afika
Kashafika.
Na kweli maana kama mnampiga mtu mabao kile kutazama hivi Msigwa aonekane jukwani. Bwana hapa inakuwaje leo? Jambo moja Msigwa na tunakuomba uwai viwanjani kuwaondoa watu wasiwasi.
mapema.
Si watu wanapiga mabao wakitazama jukwani, Msigwa huonekani. Watu wanaanza kusema bwana hapa kweli leo Msigwa mama upo hapa au vipi?
Kwa sababu miaka ya nyuma ile ilikuwa bonus ni geti.
Unasema mashabiki.
Ukishinda 60%. Kwa hiyo mechi kabla haijaanza unaangalia 60 zipo.
Ukicheki na mimi mashabiki unaona wametabika uwanjani, unajua hapa leo hela ipo.
Bwana, ila mpira umetoka mbali che.
60% leo ipo.
Umetoka mbali sana. Ndio maana walau tumesogea sasa.
Tumesogea.
Tumesogea sana.
Tukijiangalia wenyewe kwa wenyewe, tuko mbali, tuko mbali.
Tukijipima kwa wenyewe, kwani kwa wenyewe tukijipima bila kumwangalia mtu mwingine, tumesogea sana.
Tuko mbali. Sema watu wengi kipimo kinakuwa.
60% ya mapato ya mlangoni, afu watu wenyewe ndio wamegoma. Sio siara.
Unakwenda uwanjani unakuta uwanja mtu shabiki akikuita wewe Kiemba unamsikia.
Kama mko mazoezini hivi.
Bana, msemaji wa klabu ya Yanga Ali Kamwe amesema klabu yao ina wanachama wengi wazee kuliko vijana. Kwa mujibu wa utafiti waliofanya, wamebaini Yanga ina mashabiki wengi vijana ambao sio wanachama. Sijui mmenielewa?
Nakuelewa.
Maana msije mkaanza kuchukua, chukueni sentensi iliyokamilika. Msemaji wa klabu ya Yanga Ali Kamwe amesema klabu yao ina wanachama wengi wazee kuliko vijana. Kwa mujibu wa utafiti waliofanya, wamebaini Yanga ina mashabiki wengi vijana ambao sio wanachama. Kutokana na changamoto hiyo, idara yao ya habari imeandaa mkakati wa kuhakikisha inashawishi kundi kubwa la mashabiki vijana kuwa wanachama ili klabu inufaike nao katika nyanja mbalimbali. Zaidi huyu hapa Ali Kamwe.
La pili ambayo nataka tuliintroduce kwa season inayofuatia, juzi nilikuwa naangalia mechi ya wiki ya wananchi, nikaangalia pia na mechi yetu ya dabi. Namba ya mashabiki wa Yanga ambao ni vijana wanaokwenda viwanjani sasa hivi imeshoot sana, namba iko juu mno. Ukiangalia ile clip ambayo Alibia alikuwa na perform, Mashabiki vijana ambao walikuwa uwanjani ni wanawake kwa wanaume. Lakini ukija kwenye mfumo wetu wa usajili wa wanachama, namba ya vijana ipo chini kweli kweli, yaani ni asilimia 12.